Alijisikia kusema kwa sauti. Mangwasha aligeuka ghafla na kumuuliza, "Mrima, nani ashindwe? Naona kuna jambo linaloiasi nafsi yako. Niambie, mpenzi, nikusaidie kulibeba." Mangwasha alimnong'onezea.
Kwa hivyo tusome hawa hawa, sawa.
Don't worry, my love. Hakuna lolote gumu kwangu. Nimetumwa msimamizi wangu akatekeleze jambo dogo sana ili pasiharibike neno. Mrima alijibu huku akijitia tabasamu.
Msimamizi alikutana na mwanamke yule ana kwa ana. Alijaribu kumzuia kuwasogelea maharusi. Mwanamke alianza kubishana naye huku akitaka kupita. Msimamizi alikataa katakata na kutisha kuwaita polisi. "Hebu niondokee bwana, hujui wale ni jamaa zangu."
Jitambulishe kwanza, lau sivyo hutakanyaga hata hatua moja kutoka mahali hapa. Msimamizi alifoka huku akijaribu kumsukuma.
Kaka, mbona hivyo? Sitaki aibu mbele za jamaa yangu. Hebu nipishe. Mwanamke alipaza sauti na kuwafanya watu wote pale kumtazama. Msimamizi alipoona mwanamke huyo amepania kuwafikia maharusi, alikichukua kifurushi hicho ghafla na kukirusha mbali sana na ule umati. Baadhi ya waalikwa walipoona vile, walipiga vidoko na wengine kung'aka kwa sauti. Wengi hawakujua kilichokuwa kikiendelea. Kifurushi kilipeperuka angani na kudunda chini. Mlio mkali wa bomu ulisikika mahali pale. Taharuki na tafrani kuu ikatawala mahali pale. Watu wakawa wanakimbia huku na huko, kila mtu akawa ni mguu niponye. Maharusi walikimbizwa kwenye gari na kuondolewa mbio mahali pale. Moshi mkubwa ulifuka ukafanya wingu kubwa jeusi juu angani. Watu walikanyagana na wengine kujiangukia ovyo kwa hofu. Wengine waliobeba zawadi walizitupa ili wawe na urahisi wa kukimbia. Wenye mioyo hafifu walizirai kutokana na mtetemeko huo mkali. Watoto walitoa kemi za woga huku wazazi nao wakikimbilia usalama wao.
King'ora cha gari la kubebea wagonjwa kilisikika. Muda si muda, gari hilo liliwasili mahali hapo. Hakuna aliyejeruhiwa na mlipuko huo, lakini kulikuwa na majeruhi wachache walioumia kutokana na rabsha ile. Hawa walipelekwa kupata matibabu. Baadhi ya waalikwa waliingia kwenye magari na kuondoka pahali hapo. Waliokuja kwa miguu walipiga mbio hadi pahali palipo salama. Kisha walitembea huku wakisimulia yaliyotokea. Katika tafrani ile, mmoja wa waalikwa alibahatika kumwona yule mwanamke. Alimwona akitoroka kwa gari jekundu aina ya Mitsubishi. Aliingia ndani ya gari lake akaamua kumfuata kwa kasi sana. Dereva wa gari hilo alipoona anafuatwa mbio, aliongeza mwendo akatorokea kwenye baraste kuu inayoelekea mtaa wa Majuu. Mtu huyo aliamua kurudi. Hakutaka kuhatarisha maisha kwa kuingia mtaani humo. Pashoka hapaingii kisu.
Harusi ya Mrima na Mangwasha ikasimuliwa kwa muda mrefu kutokana na kisanga hicho. Hata baada ya maharusi kurudi kutoka katika fungate yao, matukio ya harusi yao bado yalikuwa wimbo vinywani mwa wakazi wa Taria. Wengi walitunga visa wasivyoweza kuthibitisha.
Upepo wa uongo na ukweli ukavuma bila pingamizi. Vinywa vya Sakata vikaingia shughulini. Humu likapata makohozi.
Lakini kuacha utani, nani angenuia kumdhuru Mrima? Mtu asiye hatia, mtu wa watu. Mmoja kati ya wafanyakazi wenzake alisema siku moja.
Mrima huenda asiwe na utajiri wa kupigiwa mfano, lakini hamkuona jinsi mwanamke yule alivyokuwa mkali baada ya kuzuiwa na msimamizi. Jiulizeni kwa nini ikawa vile.
Wote walicheka, hakuna aliyetamka jingine. Upelelezi wa polisi haukufika popote. Hakuna aliyemjua mwanamke yule, hakuna aliyemjua mwenye gari lililomleta pale. Mangwasha na Mrima wakaanza maisha yao mapya ya ndoa, maisha yaliyotawaliwa na bashasha, nyemi na furaha kuu. Walishibana mahaba, walicheka lililochekesha, wakalia lililoliza. Ndoa yao ilinawiri, wakabarikiwa watoto wawili, Sayore na Kajero. Waliwalea kwa tunu, wakawatimizia mahitaji yao yote. Watoto hao walivuta maungo wakajiunga na shule ya msingi hapo Taria. Lakini muda si muda, mambo yalianza kwenda ukongo.
Mrima alianza kushiriki ulevi, akawa anakesha katika vilabu vya pombe. Watoto walishinda wakimsumbua mama yao. Walitaka kujua aliko baba yao. Mama hakuwa na jibu ila kuwapumbaza kwa ahadi za uongo. Mwishowe, Mrima alikosa kufika kazini mara kwa mara. Alianza kuhepa kazi na kupotelea ulevini. Alipofika nyumbani, alikuwa hatazamiki. Nguo zilikuwa chafu, zilinuka uvundo wa pombe. Nywele zake zilitingika. Macho yake daima sasa yalikuwa mekundu kama ya mvuta bangi. Haya yalimshangaza Mangwasha sana. Akaanza kuchunguza kilichosababisha mabadiliko hayo ghafla ya mumewe. Afadhali kujua ukweli hata ingawa mchungu. Alifahamu kwamba maisha siyo kungojea tufani ipite, bali ni kujifunza namna ya kucheza danuku. Naye alikuwa amekabiliwa na tufani ndani ya ndoa yake, hivyo hakuwa na budi ila kuikabili.
Alijua mumewe angeweza kulewa pombe kila siku kwani mshahara wake haungemruhusu. Lazima amejiunga na kundi la marafiki wenye pesa wanaojaribu kumpotosha. Mangwasha aliwaza. Siku moja aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake wa chanda na pete, Bi Bululu. Huyu alikuwa mfanyakazi katika shirika moja la kibinafsi kama mhazini. Bungulu alikuwa mwanamke mtulivu na mcheshi kama Mangwasha. Mumewe aliyempenda sana alifariki kutokana na maradhi ya pumu. Kwa bahati mbaya, hakumwachia mtoto yeyote. Wanawake hawa walipendana sana, walisaidiana kwa mambo mengi, hasa yale yaliyohusu familia zao. Walipokuwa watoto wadogo huko kijijini kwao katika eneo la Degoni, walicheza pamoja, walisoma pamoja, wakalia na kucheka pamoja. Walipitia yote mazuri na mabaya katika kukua kwao, wakaonja matamu na machungu pamoja. Wazazi pia walihusiana vizuri, waliishi kama ndugu, wakafaana kwa mengi.
Mangwasha alimkuta rafikiye akibarizi uani. Upepo mwanana wa adhuhuri ulimkaribisha ulondo. Akawa anasinzia taratibu. Nyayo za majalio ya Mangwasha zilimfungua Bungulu macho. Alipomwona mwenziwe, alimkimbilia na kumkaribisha kwa bashasha.
Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai. Hata usilete, sina hamu ya chai mwenzangu.
Nina machungu moyoni, ndiposa nimekuja unisaidie kuyapunguza, kwani kuyamaliza hautaweza. Mangwasha alitamka akajipotea kitini. Lo, ni yapi tena hayo mwenzangu? Bungulu alitaka kujua.
Ni Mrima. Amekazana kunitumbukiza kaburini mapema niache wanangu. Unakumbuka nilikutajia kwamba tabia ya Mrima imebadilika sana siku hizi?
Naam, ninakumbuka, lakini sikudhani yatafika hapo, Bungulu alitamka kwa wasiwasi.
Mangwasha alimsimulia Bungulu yote yanayomsibu. Alimweleza jinsi anavyojitwika jukumu la kuwasomesha, kuwalisha na kuwavisha watoto wake peke yake. Ile jadi ya mwanaume kuwa kichwa cha nyumba sasa haipo tena. Mangwasha ameshaishiwa jadi hiyo bila kutarajia wala kuinua. Mrima haonekani kujitwika majukumu yake ya nyumba tena. Anakesha na kuamkia ulevini. Hana habari tena kuhusu familia yake. Haya yalimchosha Mangwasha, wala hakudhani Mrima angebadilika kiasi hicho.
Lazima kuna sababu. Ama kweli, kabla hujafa haujaumbwa, Bungulu alitamka. Sababu ipo. Ndiyo maana ninataka unisaidie kutatua jambo hili. Sitaweza peke yangu kwani majukumu yangu yamekuwa mengi siku hizi, alitamka Mangwasha kwa masikitiko.
Pole mwanangu, usiwe na wasiwasi, niachie mimi hilo. Hautapita muda, nitayajua yote, Bungulu alimhakikishia. Baada ya siku mbili, Mangwasha alishangaa kumwona mzee Sagilu nyumbani kwake. Alimkaribisha shingo upande. Baada ya salamu, alitaka kujua lililomleta kwake.
Hebu bibie, hutaki kutembelewa? Ninawafahamu wanaonitembelea, sidhani wewe ni mmoja wao, Mangwasha alitamka bila kumtazama. Nisikilize cha urembo, tena unisikilize vizuri sana. Wakati mmoja nilitaka sana kukuoa, nawe ukaringa, ukamkimbilia kijana yule mbuzu, mlevi na
Aka, koma hapo mzee, mie siye siaba au wala bibi mnaozua kwa pesa. Usinitajie ya mume wangu maana hayakuhusu, Mangwasha alisema kwa ukali.
Sagilu aliachilia kicheko kirefu. Kicheko hicho kilizidi kumkasirisha Mangwasha. Kicheko kilipaa na kiliposhuka kilimwacha mzee huyo na kikohozi cha kusingizia. Alisafisha koo akatamka, kumbe unamfahamu Sihaba. Wajua, sasa ungekuwa unakunywa na kula vya bwerere, nisingekuruhusu ufanye kazi. Ungekuwa malkia wa kuheshimika, si mama wa kuombaomba usaidizi. Ungekuwa unaishi katika makasri yaliyolindwa na majeshi ya askari, si kwenye magagao kama haya. Ungekuwa unatumikiwa na vijakazi, kila unapokohoa wanakuja mbio kukuangukia, kutaka kujua haja yako. Kisha alisita akacheka kidogo na kusema, wajua mmeo aliko? Amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madanguro ya walalahoi. Ukienda huko hutamkosa.
Mzee Sagilu, siko tayari kuyasikia hayo. Tuheshimiane tafadhali. Ninaomba uondoke, Mangwasha alitamka kwa upole huku machozi yakichungulia machoni.
Muulize anatoa wapi pesa, atakuambia. Mzee huyo alitamka na kutoa kicheko cha fedheha alipokuwa akiondoka.
Maneno ya Sagilu yalimkata maini.
Alihisi kisunzi, akakaa kitini akilia kwa huzuni. Aliwaza kwa nini mzee yule alikuja kwake kuupigilia msumari wa moto kwenye kidonda cha moyo kinachotoa damu. Kwa nini alikuja kupaka pilipili kwenye kidonda kibichi? Tangu nikiwa msichana hajakosa kuniandama, aliwaza. Ghafla alipanguza machozi akatamka kwa sauti ya chini, labda anajua hasa kule aliko Mrima. Ngoja kidogo Mangwasha, hebu vuta fikra. Alisema nimuulize Mrima wapi anatoa pesa zake. Ndiyo, anajua kule aliko na anajua anayemfadhili. Mama yangu, isiwe ni Mungu wangu. Mangwasha, fungua macho sasa.
Mangwasha aliutupia mtandio wake begani akatoka mbio kuelekea kwa Bungulu. Alikimbia kama mwehu, hakujali kusalimia wapita njia, hata wale aliowafahamu. Alipiga mbio hadi akafika. Alimkuta Bungulu akifua nguo zake.
Mbona mbio hivyo mwenzangu? Unafukuzwa na nani? Bungulu alimuuliza bila hata salamu. Hakuelewa kwa nini Mangwasha akamjia wima wima jinsi ile huku akihema kama afukuzwaye.
Nishajua anakoenda Mrima. Nipeleke twende tukamtoe huko, Mangwasha alitamka, pumzi zikampaa. Tulia kwanza ili umakinike ndipo uniambie kwa tuo, Bungulu alishauri. Alimletea bilauri ya maji ya matunda akaimwagia kwa pupa. Alitulia kwa muda kisha akainua macho yake kumtazama Bungulu. Machozi yalimtoka ghafla. Alianza kulia upya sasa. Bungulu alijaribu kumtuliza lakini bure. Aliamua kumwacha alie hadi machungu yaliyo moyoni yamtoke. Kulia ni dawa ya machozi pia. Baada ya muda mfupi, Mangwasha alitulia. Alikurupuka kutoka kitini na kumwambia Bungulu amfuate.
Subiri kwanza, wajua mila hairuhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake, Bungulu aliadhanisha. Kama ni mila, basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo usemayo ni ya kishenzi mno, si ya maendeleo hata kidogo. Na ikiwa nyumba inateketezwa na moto, mke hawezi kwenda kumtafuta mumewe huko anakobarizi. Niambie, ikiwa mtoto ni mgonjwa mahututi, mke hawezi kwenda kumtoa mumewe ulevini akamhudumie mwanawe? Mangwasha alimuuliza kwa hamaki, kisha akakumbuka wasia aliopewa na mamaye kwamba jawabu zuri la hasira ni kimya, kwamba hasira hazijengi bali hubomoa na kuzima taa ya busara.
Pole mwenzangu kwa kukujia na matope yangu namna hii, Mangwasha alinyenyekea. Naelewa, najua uliyo nayo ni mazito na machungu. Tulia kwanza tuyapime mambo vizuri, Bungulu alishauri. Baada ya kusimuliwa yote yaliyojiri, Bungulu alimsihi Mangwasha wasiende huko kwenye vilabu vya pombe.
Hapana, nipeleke Bungulu, nakuomba twende ili nishuhudie mwenyewe, Mangwasha alisihi. Mwenzangu, najua kungwi wako pia wakufunza hivyo. Narudia tena, usimfuate mumeo kwenye makao ya starehe. Msubiri afike nyumbani kisha upate kujua yanayo. Bungulu alishauri.
Potelea mbali na mambo ya mafungu. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili. Tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya duni. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu.
Huo unyenyekevu wa kijinga siutaki. Ujadi wa utumwa hauna nafasi katika maisha yangu. Huoni mambo sasa yamebadilika? Mangwasha alipandisha utamu.
Naelewa unavyohisi. Alianza kutamka Bungulu, lakini akamkatiza usemi na kusema, huelewi, huelewi hata kidogo. Mmeo kamwe hakuwa mlevi, alikutimizia mahitaji yako yote. Mungu amrehemu aliko. Huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu vya pombe.
Ah, leo Mrima amekuwa hivyo. Fikiria jinsi mlivyopendana, jinsi mlivyosaidiana kwa mema na mabaya. Msubiri aje kisha muulize kwa utaratibu ni kitu gani kinachomsumbua. Sawa mwenzangu, Bungulu alisihi.
Utakuja nami au huji? Mangwasha alisimama tayari kuondoka. Twende nawe hadi kwako nyumbani, nitakusubiri huko hadi urudi, bali si vyema kuandamana nawe, Bungulu alishauri. Mangwasha alipumua na kutamka, ama kweli mtu ashauriani na mwoga kuhusu vita ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Haya, twende basi.
Wanawake hao waliandamana hadi kwa Mangwasha. Bungulu aliamua kumsubiri mwenziwe hadi atakaporudi. Mangwasha alitoka mbio kuelekea kwenye mabanda kunakouzwa vileo mbalimbali. Eneo hili lilijulikana kwa jina maarufu kama Ponda Mali. Alijua hatamkosa Mrima mahali hapo. Alijua pia kwamba makazi haya ya walevi ndiyo yaliyokuwa mashikio ya mumewe. Hapa ndipo alipouponda mwili na kupoza utu wake. Vijipesa alivyokuwa akipata kama mshahara vilipondwa hapo na malofa waliouzia mwenziwe. Vijisenti ambavyo havikuweza hata kuikimu jamaa yake. Alijitanda mtandio wake kichwani na kuuficha uso wake alipokaribia mabanda hayo. Harufu kali ya pombe za kila aina ilihanikiza. Aliziba pua kwa mtandio wake. Njiani, alikumbana na walevi waliozua vitimbi vya kila aina. Wengine waliimba nyimbo zisizokuwa na mahadhi, ilhali wengine walibaki kutoa vicheko vilivyo wazi wapita njia. Hapa na pale waliwaona wengine wakitapika ovyo baada ya nishai za ulevi kunoga.
Wale waliolewa chopi walilala kando ya njia. Mikoromo yao ilisikika tokea mbali. Wengine walipepesuka majirani huku wakiwatusi wapita njia kama wehu. Baadhi yao walijisaidia kando ya njia bila kujali wanaopita mahali hapo. Kati ya hawa kuna mmoja aliyemshangaza Mangwasha zaidi. Alidhani mumewe ndiye aliyemwonyesha vitimbi kupitia nyimbo za kilevi alizoimba, lakini huyu alivuka mpaka. Ilimbidi asimame kando ya njia kwanza mlevi huyo asepetukie mbali, kwani hata naye angeibu.
Mlevi alikongoja kwa sauti ya kilevi. Hata nikiwa na chawa, ni zangu si zako. Nikinywa mratina si wewe. Maria wewe, Maria sikutaki, wanuka kibwaka, wanuka kibwaka. Nyuma yake alifuatwa unyonyo na kikundi cha watoto watundu waliomcheka na kusikiliza aliyoimba. Kila dalili ilionyesha kwamba hawajaona mlango wa darasa la shule. Walivaa mararu. Wengine walikuwa wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Hapakuwa na mipaka ya umri wala maadili mema eneo hili. Mangwasha aliwaona kama kizazi kilichopotea. Je, hawa wangeweza Kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Aliwahurumia. Walikosa malezi bora ya wazazi wao ambao huenda ni walevi waliopotelea humo mtaani kuandamana.
Mangwasha alitoma kwenye mabanda hayo yaliyosaki walevi nyakati hizi za jioni. Kelele zilizokuwa humo zingeweza kumtia mtu kichaa. Wengine waliimba ilhali wengine walipaza sauti hata ungesikia walichosema. Baadhi yao nishai za ulevi ziliwapanda, wakawa wanacheza kwa miondoko mbalimbali isiyoenda sambamba na nyimbo za santuri. Kuna baadhi ambao walikuwa wakilia na kutiririkwa na machozi bila kujua kilichowaliza. Hapa na pale kuna waliomkonyeza Mangwasha na kumpigia mbinja. Mangwasha alijifanya hawaoni ili mradi akamilishe usakaji wake. Alihisi kinyaa, akatamani apakie pahali pake, lakini hakuwa na jingine lililompeleka huko. Alihiari kuyapitia yote yale bora ampate aliyemtafuta.
Mangwasha alisaka kila pembe, akapekua upeku na upekuzi. Alijifanya mnunuzi, akaketi pamoja na walevi waliolewa chope. Alidhani Mrima angetokea hapo, lakini wapi. Wengine walitaka kumnunulia kombe, akajifanya hakuwasikia. Aliangaza macho kila upembe, akaruka mitaro ya maji taka na tope za kila aina. Hakujali uvundo ulioanikiza pahali hapo. Harufu ya tembo za aina mbalimbali ilienea kila mahali. Kulikuwa hata na wapishi katika mabanda hayo. Vyakula mbalimbali vilikuwa vikipikwa na kupakuliwa. Mangwasha aliona wapishi wakichemsha vichwa vya mbuzi na nguruwe. Hapo kuna wale waliokuwa wakipika supu na kutafuna minofu ya nyama. Hata mitura iliuzwa hapo. Wanaume na wanawake walisaga pahali hapo wakijiburudisha.
Mangwasha alishikwa na hamu ya kuendelea na usakaji. Sasa alihisi kichefuchefu, akaamua kurudi nyumbani. Hasira sasa zilimtoka, badala yake akaanza kumhurumia mumewe. Angetaka yamfike yale aliyoona pale. Angefanya kila jitihada kumwokoa asiharibu maisha yake zaidi. Alijuta kutosikia ushauri wa rafikiye. Mangwasha alipita karibu na afisi ya Mrima. Leo ni Jumamosi, kwa hivyo afisi za serikali zilikuwa zimefungwa, lakini alipokaribia alisikia sauti zilizotokea humo ndani. Dirisha la afisi yake pia ilikuwa wazi. Moyo ulianza kumwenda mbio. Aliambia ili asisikie. Au labda yale yote yaliyoambiwa na Sagilu yalikuwa porojo tu. Pengine mumewe alikuwa afisini akichapa kazi. Iwapo ndivyo, basi atakuwa amejifanya mjinga wa kuepukwa hata na majirani. Bila shaka Ngulu angemcheka kupindukia. Tafrani na mashaka hayo yote yalipopitia akimsaka mumewe kwenye mabanda ya wauza pombe, iwe kazi bure. Tope, maji taka, matapishi, mkojo na vinyesi vyote alivyokanyaga iwe bure bilashi. Alisongea karibu na dirisha, akatega sikio. Alisikia sauti ya Mrima kutoka ndani.
Kuna nini hapa? Mrima alikuwa kazini wakati huu wote. Mangwasha alishangaa. Aliamua kunyatia taratibu hadi karibu na mlango. Alipokuwa karibu kuufungua, alisikia sauti za watu wawili wakikaribia mlangoni. Mmoja ni ya mumewe. Alisikia vicheko vyao. Alikimbilia mti mkubwa uliokuwa karibu akajificha hapo. Watu hao walitoka nje. Hakuamini macho yake. Mrima.
Na Sagilu walikuwa pale, wote wakiwa wenye furaha mno. Sagilu alitoa furushi ya pesa mfukoni na kumkabidhi Mrima. Alimpigapiga mgongo kama ishara ya kumpongeza. Hapo Mangwasha alisikia Sagilu akimwambia, "Kasherehekee ujana wako. Maisha ni mafupi kijana, unajua."
Asante mzee, ninaelekea huko sasa, Mrima alisema na kucheka. Waliagana kwa furaha na Mrima akarejea afisini mwake. Mangwasha alikaribia lile dirisha ili apate kuchungulia ndani. Hapo alimsikia Mrima akiongea peke yake.
Eti familia? Kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata hakiwezi kuilisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali, Mangwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya bwerere siachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Mangwasha wakati mmoja, lakini si sasa. Hana haja naye, kwani akina Sihaba wako wapi? Ah, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno bwana.
Mangwasha hakuamini masikio yake. Alifunua kinywa akaliacha wazi kutokana na mguno uliompata. Mrima wake keshaonjeshwa asali, sasa yu radhi kuchoka mzinga. Mrima alifunga afisi upesi upesi akaelekea kule kule alikotoka Mangwasha. Alitembea kwa haraka, mikono mifukoni. Aliangalia nyuma mara kwa mara, labda kuhakikisha kuwa hakuna aliyekuwa akimfuata. Mambo haya yalitokea machoni mwa Mangwasha kama vile sinema inavyoonyesha picha kwenye kiwambo kikuu. Maswali mengi yalimpitia kichwani. Zile pesa ni za nini? Kwa nini Mrima apewe pesa na mzee yule ambaye alimchukia sana? Kwa nini apewe pesa na mtu aliyekuwa akimpangia mauti siku hizi zote? Yaani Mrima amebadilika kiasi hiki kwa sababu ya pombe tu? Mrima ameshasahau au amefutwa?
Sasa Mangwasha alielewa maneno ya Sagilu. Kuna kitu kinachoendelea baina ya watu hawa wawili, lakini ni kitu gani hicho kinachoweza kuwaleta mahasimu wale pamoja? Alijiuliza maswali mengi tu, lakini hakuweza kujibu. Je, amfuate Mrima huko kwenye vibanda vya pombe au arejee nyumbani? Kwa muda alisimama pale chini ya mti akipingana na nafsi yake. Aliamua kurudi nyumbani.
Nitamuuliza baadaye. Kesho ni siku nzuri sana, haendi kazini, alijiwaza. Alifika nyumbani na kuwakuta wanawe wakimsubiri pamoja na Bungulu. Alijua Bungulu alimwajiri yaya nyumbani wa kumsaidia kazi, kwa hivyo angemsubiri tu. Watoto walipomwona walimkimbilia kwa furaha.
Mama, Jumatatu tumeambiwa twende na vitabu vipya vya muhula huu. Wenzangu wote wamenunuliwa isipokuwa mimi. Sayore alishtakia. Usijali, nitakununulia, mama mtu alimwambia. Lini utanunua na sasa ni usiku? Hakuna duka lililo wazi, Sayore alisema kwa wasiwasi.
Nitanunua kesho ili uende navyo Jumatatu. Haya, nendeni mkanywe chai, ninataka kuongea na mgeni wangu. Haya dada, ni yapi yaliyowakuta huko? Mmekawia sana, nilikuwa na wasiwasi, Bungulu alisema.
Mengi dada yangu, mengi, hata sijui nianze wapi, Mangwasha alisema huku akipumua kama mtu aliyetua mzigo. Bungulu alitega sikio Mangwasha alipokuwa akimsimulia yote aliyoona Alipomaliza kusimulia, wote walikuwa kimya kwa muda. Mwishowe Bungulu alikata sauti yake na kusema, Mangwasha, ninajua hutaamini nitakachokuambia, lakini nitakuambia hata hivyo.
Unajua kinachoendelea wakati huu wote? La hasha! Ulinitajia kwamba Sagilu alikuja kwako? Ninajua kinachomleta na kwa nini anafanya anayofanya, Bungulu alitamka. Mbona sikuelewi? Sagilu alijaribu sana kufanya usuhuba nawe ulipokuwa msichana, nawe ukamkataa ukaolewa na mtu aliyemfahamu na kumdharau sana, Bungulu alianza. Kwa hivyo mambo yako wazi mwenzangu, hayahitaji ufafanuzi, Bungulu alitamka.
Lo, ninaona umegota ndipo mwenzangu. Hata mimi wazo kama hilo lilinipitia akilini, lakini nikalipuuza. Leo hii nimemsikia Mrima akitamka kwa kinywa chake mwenyewe kwamba nijipange na wanangu. Yeye keshapata mzinga wa asali, kwa hivyo jukumu lake sasa ni kuhifadhi asali hiyo bila jamaa yake. Keshaingia mtegoni, kutoka ni balaa. Pia nimeshuhudia Sagilu akimpa manoti ya pesa, naye akafululiza kuelekea Pondamali. Lakini nimeamua sitajitia hamaki za bure, wala sitamtupa Mrima. Nitajaribu kila njia nimwokoe kutoka katika kucha za mahasidi.
Hapo umetoa kauli za hekima na busara mwenzangu. Sasa umekumbuka aliyokuhusia Kungwi kwamba ushikilie hekima na busara na neema uvae shingoni mwako. Bungulu alitamka na kucheka na kuzingatia, hekima ni bora kuliko dhahabu. Mangwasha alitajiwa na kutabasamu.
Wanawake hao walipoagana, Mangwasha alikuwa hoi kwa mawazo. Aliwaza hili na lile. Usiku huo alikesha kumsubiri mumewe. Hakutokezea hadi saa za majogoo. Kalewa chakari. Mangwasha alimtupia jicho tu na machozi yakaanza kumdondoka. Tamaa mbele, mauti nyuma. Alijisikia kutamka. Baada ya staftahi, Mangwasha aliamua kumkabili mumewe. Leo alitaka kuthibitisha tuhuma zake.
Tufike pale.